Tumeokoka lakini hatutafakari nguvu ya msalaba. Hatutafakari mateso ya Yesu. Ukitafakari nguvu ya msalaba, hata mtu akutukane vipi, hata mtu akushambulie vipi, unajua yupo Mungu, yupo Yesu aliyeteseka kwa ajili yangu. Nimekombolewa kwa gharama kubwa. Yeye amemwaga damu kwa ajili yangu. Mimi leo maneno, mimi leo kutukanwa. Mbona Yesu alitukanwa? Mbona alipigwa? Mbona alishambuliwa? Kwa nini mimi leo nikikutana na hiyo hali niseme Yesu kaa pembeni, nidili na huyu? Yesu angetuweka pembeni, tungekuwa wapi? Hebu jiulize tu, Yesu angesema vile anavyopigwa akasema Bwana ya watu wakae hivi, mimi na wewe tungekuwa wapi? Yaani tungekuwa wapi? Hebu jitafakari, ungekuwa wapi? Biblia inasema ni furaha kubwa mbinguni mmoja mmoja akitubu. Mmoja tu, Biblia kuja naye mmoja tu, mmoja tu, ni furaha huko mbinguni. Na kazi kubwa yetu hapa ni kuhubiri Injili. Jamani, kuhubiri, mimi nasema kuhubiri jamani, sio kwa maneno sana, vitendo. Vitendo, vitendo, walokole wa leo vitendo. Nasema kitu ambacho na mimi mwenyewe nimekifanya. Tumeokoka lakini, yaani nasema Bwana Yesu asifiwe, lakini matendo yako, matendo yako, mdomo wako, kanisani ukija una sura ya yenyewe kabisa ya utakatifu.
Hapo hapo.
Yenyewe kabisa ya utakatifu.
Hapo hapo mtumishi.
Yaani yenyewe, ile yenyewe.
Sema tupone.
Na kunena kwa lugha tunanena.
Yes.
Nisikilizie huko.
Akitoka.
Ukivuka tu hilo geti, sikiliza huko kinachotokea. Yaani huko kinachotokea ni nini kinatokea? Nini kitokea? Sasa kwa nini tuwe hivyo? Kwa nini tuwafungie watu? Yaani mimi nasema mimi mwenyewe nilikuwa hivyo. Na niligundua nimefanya watu wengi sana wasiokoke kwa sababu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile kwa Mungu, yani unakuwa hujafinyangwa vile, yani wala umeokoka lakini vile yani hujafinyangwa na ukajua uzuri wa Yesu na ukajua vile alivyoteseka, yani yale maumivu yale hujashare, yani ukasikilizia kabisa, ukatafakari kabisa kwa habari ya Mungu. Kwa hiyo yani ukianza kuongea basi mtu ajiuliza ameokoka yule. Kija hapo kwa mchungaji, mimi nimeokoka. Mama ajaja mtaani kwangu akajua nini kinatokea. Lakini nikija hapa mimi ni mtakatifu. Mama anasema nina mwanangu mwana maombi, nina mwanangu ameokoka. Yaani mwanangu Salva amesimama.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Subiri Salva atoke kwenye geti, aende huko. Mama hajui kinachoendelea.
Hapo
Mama, mambo nawatembelea kweli kwa kushtukiza. Mungu atusaidie, sio hapa lakini huko.
hapo hapo.
Hapa si hayapo eh? Hapa tufanye hivyo, si ndio eh?
Ndiyo mtumishi.
Si ndio eh? Kwa hiyo mama anakuwa hajui, lakini